Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wananchi wa Malawi wanajiandaa na uchaguzi wa marudio wa urais baada ya matokeo ya mwaka jana kutupiliwa mbali. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa janga la korona linaingia kwenye awamu mpya na ya hatari, huku idadi ya wagonjwa ikizidi kuongezeka. Tutatazama jinsi daktari mmoja hapa Uingereza alivyovumbua njia rahisi ya kuchukua tahadhari na kinga dhidi ya saratani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Raia wa Malawi wanajiandaa kwa marudio ya uchaguzi wa urais kesho, ikiwa ni miezi mitano baada ya mahakama ya katiba kufutilia mbali matokeo ya kura ya mwaka jana. Rais Peter Mutharika alikuwa ametangazwa mshindi katika uchaguzi huo wa Mei 2019 kwa ushindi mwembamba wa asilimia 38.5, lakini viongozi wa upinzani walipinga matokeo hayo mahakamani kwa madai ya kuwepo na udanganyifu. Majaji wa mahakama hiyo walikubaliana na hoja hiyo na kufutilia mbali matokeo mwezi Februari na wakaamuru kurudiwa kwa uchaguzi. Upinzani sasa umeungana chini ya mgombea mmoja ili kukabiliana na Rais Mutharika. Mwandishi wetu wa BBC Emmanuel Igunza anatazama zaidi kuhusu kwa nini uchaguzi huu una umuhimu mkubwa kwa raia wa Malawi.
Imekuwa zaidi ya mwaka mmoja tangu raia wa Malawi walipofanya uchaguzi kumchagua rais mpya, lakini matokeo ya uchaguzi huo mwezi Mei mwaka jana yalitupiliwa mbali na kuingiza nchi katika mzozo mkubwa zaidi wa kisiasa katika historia yake. Maandamano ya kuipinga serikali yaliibuka nchini humo yakiambatana na ghasia, huku mamilioni wakitaka uchaguzi huru na wa haki. Na hapo kesho watapata fursa ya pili ya kumchagua kiongozi wao.
Nadhani ni muhimu sana kwangu kupiga kura kwa sababu ninaamini usimamizi wa serikali huwa na ushawishi wa baadaye kwa raia wake. Sera zozote zile ambazo serikali imeweka zitatuathiri moja kwa moja au kwa njia nyingine. Kwa hivyo mimi nalichukulia kwa uzito mkubwa jambo hili na nitapiga kura ili mambo yabadilike, na nadhani yatabadilika kuwa bora.
Natumai kupiga kura kutabadilisha mambo, kwa sababu kwa mfano mimi nina watoto wavulana wawili ambao ninahangaika kuwasomesha. Ninalazimika kufanya biashara ya kuuza kuku ili niweze kupata karo. Nina matumaini kwamba wao watanisaidia, lakini hadi sasa hawana kazi. Vyama vya kisiasa vimekuwa vikiahidi kazi kwa vijana. Kwa hivyo ni vyema twende tukapige kura ili watoto wetu wapate ajira.
Uchaguzi huo utawajumuisha Peter Mutharika ambaye anawania muhula wa pili na wa mwisho wa miaka 5 na mwanasiasa mzoefu Lazarus Chakwera, mhubiri wa zamani ambaye ameunganisha upinzani katika muungano wa kisiasa ili kujaribu kukiondoa chama cha Democratic Progressive ambacho kilibuniwa mwaka 2004 na ndugu ya rais wa sasa Mutharika. Uchaguzi huu pia utakuwa chini ya sheria tofauti baada ya mahakama ya kimataifa kuamuru kuwa mshindi lazima apate zaidi ya asilimia 51 ya kura zote.
For the first time, we'll be voting on a 50 plus 1 elimination, where a successful candidate must be able to achieve not less than 50 plus 1 of those that have registered to vote on 23rd of June.
Kwa mara ya kwanza tutapiga kura kwa mtazamo wa 50+1, ambapo mgombeaji aliyefanikiwa lazima awe na uwezo wa kufikia si chini ya asilimia 50 ya kura za wale wote waliosajiliwa Juni 23. Huu utakuwa uchaguzi muhimu sana kufuatia kufutiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi wa 2019.
It is very, very important because after the nullification of the 2019 election, we are in a quandary and do not have a legitimate government, a government that has been legitimized through the
Tumekuwa katika hali isiyoeleweka kwa kuwa serikali iliyoko sasa siyo halali, kwani haijachaguliwa na raia. Kwa hiyo itakuwa fursa nzuri kwa wagombea kupata uhalali na kuwa na serikali ambayo inaweza kuwakilisha raia wa Malawi.
Yeyote atakayeshinda uchaguzi huu atalazimika kuponya taifa lililogawanyika pakubwa na kumaliza ghasia na machafuko yaliyoshuhudiwa mwaka mmoja uliopita. Ufisadi, umaskini na ajira ni masuala ambayo yameibuka kama muhimu katika uchaguzi huu. Raia wa Malawi wanatumaini kuwa sauti yao itasikizwa na kwamba Jumanne itakuwa mwanzo mpya kwa taifa hili. Emmanuel Igunza, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Malawi unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Uchaguzi kesho huo.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa zamani wa Afrika Kusini FW de Klerk amejiondoa katika hafla ya mjadala iliyoandaliwa na chama cha mawakili cha Marekani kuhusu sheria na ubaguzi wa rangi. Taasisi yake imesema kiongozi huyu wa zamani wa utawala wa kibaguzi Afrika Kusini hakutaka kujiaibisha au kumwaibisha mwenyeji wake kutokana na hali ilivyo kwa sasa ya kuwepo na harakati za kupinga ubaguzi. Makundi kadhaa ya kutetea haki za binadamu nchini Afrika Kusini pamoja na makamishna wa tume ya ukweli na maridhiano walikuwa wamekosoa mwaliko huo. Bwana de Klerk alikuwa rais wa Afrika Kusini kuanzia mwaka 89 hadi 94. Watu 27, wengi wao wakiwa wanawake, wameripotiwa kutekwa nyara na wapiganaji wenye itikadi kali kaskazini mwa Msumbiji. Miili 6 ya wanaume waliotekwa nyara imepatikana katika kijiji kilichopo wilayani Macomia nchini humo. Hakuna mtu amedai kuhusika na tukio hilo, lakini kundi la kigaidi la Al-Shabaab limeua watu zaidi ya 700 tangu mashambulizi hayo yalipoanza mwaka 2017. Waendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wamesema majaji walifanya makosa walipomwondolea hatia rais wa zamani huyu wa Ivory Coast Laurent Gbagbo kuhusiana na uhalifu dhidi ya binadamu. Katika kusikizwa kwa rufaa mjini Hague, wametaka uamuzi huo kupinduliwa na kusikizwa tena kwa kesi dhidi ya bwana Gbagbo ambaye aliachiwa huru Januari mwaka jana. Alikuwa anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na ghasia za baada ya uchaguzi Ivory Coast kutoka mwaka 2010 hadi 2011. Hivi sasa anaishi Ubelgiji chini ya masharti maalum. Naam, mkuu wa shirika la afya duniani WHO ameonya kuwa janga la corona bado linaongezeka. Tedros Adhanom Ghebreyesus amelalamikia ukosefu wa mshikamano na uongozi juu ya suala hili duniani. Hatua hii inakuja baada ya WHO kutangaza ongezeko la maambukizi mapya zaidi ya 180,000 ndani ya saa 24. Zaidi ya asilimia 60 ya maambukizi yameonekana kaskazini na kusini mwa Amerika. Hii inamaanisha wagonjwa waliothibitishwa duniani kote sasa ni zaidi ya watu milioni 8.9. Marekani inasalia kuwa nchi iliyoathirika zaidi ikiwa na wagonjwa zaidi ya milioni 2.200. Inafuatiwa na Brazil ambayo sasa ina vifo zaidi ya 50,000 vinavyohusiana na COVID-19. Idadi kubwa ya maambukizi inatokana na kwa kiasi fulani na ongezeko la upimaji duniani, lakini baadhi ya nchi zinashuhudia maambukizi mapya. Mji wa tano kwa ukubwa nchini Korea Kusini, Daejeon, unaanzisha hatua kali za kuweka nafasi baina ya watu baada ya kupata wagonjwa wapya. Mikusanyiko yote sasa imepigwa marufuku. Makanisa 22 ambayo yalihusishwa na maambukizi makubwa mwezi Februari pia yamefungwa. Nchini Ujerumani, mamlaka za afya zimetangaza kuwepo na ongezeko kali la wastani wa maambukizi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Mamlaka nchini humo zinapambana na maambukizi kadhaa katika kiwanda kimoja cha kusindika nyama pamoja na eneo moja la makazi ya watu. Polisi zaidi wamepelekwa katika eneo hili baada ya wakazi wa hapa waliokuwa kwenye karantini kupambana na polisi kwa kutumia fashifashi, chupa na mabomba ya chuma wakati wakijaribu kutoka nje ya eneo hili. Wakati huo huo, barani Afrika, hususan Afrika Kusini, madereva wa usafiri wa umma wamefanya mgomo leo katika jimbo la Gauteng kupinga sheria zilizowekwa za kupambana na virusi vya korona. Hali hiyo imesababisha ukosefu wa usafiri kwa maelfu ya wakazi. Kulikuwa na misururu mirefu katika eneo la Soweto karibu na Johannesburg. Madereva wanadai fidia zaidi kutoka serikalini kwa sababu wanaruhusiwa kubeba asilimia 70 tu ya uwezo wa magari yao ili kuhakikisha nafasi baina ya abiria. Wakati huo huo, kumekuwa na shutuma dhidi ya mchezaji namba 1 duniani wa tenis Novak Djokovic ambaye aliandaa michuano ambapo wachezaji wawili waliishia kuambukizwa virusi vya korona. Grigor Dimitrov na Borna Coric, unaoona hapo wakiwa na Djokovic wiki iliyopita, wamethibitishwa kupata virusi pamoja na makocha wengine wawili. Nyota wa tenis wa Australia Nick Kyrgios ambaye hakucheza kwenye michuano ya Serbia na Croatia ameelezea hatua ya kuandaa michuano hiyo kuwa haikuwa na ufahamu. Na wakati hayo yakiendelea, nchini Kenya, jeshi la nchi hiyo limekanusha taarifa kuwa baadhi ya kambi zake zimewekwa marufuku ya kutotoka au kuingia baada ya wanajeshi kadhaa kupatikana na virusi vya korona. Taarifa hiyo ilidai kuwa kambi ya Kahawa iliyoko jijini Nairobi sasa ni eneo lililotengwa kwa wanajeshi wanaougua COVID-19. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na tunaungana naye hivi sasa kutoka Nairobi. Ferdinand, tunaarifiwa kwamba msemaji wa jeshi amezungumza na sisi na BBC. Amesema nini kuhusu taarifa hii zaidi?
Naam, amekanusha madai kwamba kuna kambi ya jeshi ambazo sasa zimewekwa kule kwa wanaougua virusi vya COVID-19. Pia amekanusha madai kwamba kuna wanajeshi 80 ambao wametengwa tayari. Alisema ni kwamba kambi hizo tayari zimeweka mikakati ya kuwalinda wanajeshi dhidi ya tishio la kuambukizwa, na akasema kwamba hatua hizi kama vile kuosha mikono na wanajeshi wengi kupimwa kwa mara moja na pia kuvaa barakoa ni hatua tu za kawaida ambazo zinafaa kuwalinda wanajeshi wenyewe.
Kwa hiyo anasema kwamba hizo hatua walizochukua pengine ndo zimesababisha tetesi hizi kutokea, sio?
Naam, anasema kwamba kuna hatua ndio ambazo zimechukuliwa, lakini amesema kamwe hazilinganishwi ama hazihusishwi na madai hayo kwamba kuna wanajeshi ambao wana virusi hivyo. Kwa hivyo ndivyo sasa ni kwamba kuna takwimu ambazo ni rasmi kuhusu wanajeshi wowote ambao huenda wana virusi hivyo vya COVID-19, licha kwamba kuna ripoti kadhaa ambazo zinadai kwamba kuna wanajeshi ambao walipatikana na kwamba kuna kambi ambazo zimefungwa kwa sababu hiyo.
Ferdinand, hali ikoje hivi sasa nchini Kenya kutokana na virusi vya corona?
Hivyo sasa ni kwamba Kenya inakaribia visa 4,800 ambazo ni maambukizi ambayo yamethibitishwa hii leo. Wizara ya Afya ilitoa visa vingine 59 hapo jana. Kenya ilikuwa ikiadhimisha siku 100 tangu kesi ya kwanza kuripotiwa, na jana kulikuwa na maambukizi mapya 260 ambayo ni idadi kubwa zaidi ya maambukizi kuthibitishwa katika siku moja. Ambao wameaga dunia kufikia sasa ni 125, na Wizara ya Afya inazidi kuomba Wakenya kuwa wawe macho sana na wazidi kufuatilia maagizo ya Wizara ya Afya, kwa sababu kuonekana kwamba kuna visa vingi sana ama maambukizi mapya ambayo yanazidi kusajiliwa kwenye vijiji na pia mitaani.
Kuna taarifa za kuwepo na utekelezaji wa sera ya serikali ya utoaji huduma nyumbani kwa wagonjwa wa COVID-19. Hii imetokana na nini na serikali inasemaje?
Serikali inasema kwamba sasa ilivyo kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapatikana na virusi hivi, na kwa hivyo vitanda hospitalini ama wodi ambazo zimetengwa COVID-19 tayari haziwezi kukidhi mahitaji. Kwa hivyo wale watu ambao wana dalili ama wamethibitishwa kwamba wana maambukizi haya lakini dalili zao hazionekani waziwazi, wanaachiliwa kwenda nyumbani. Na ndivyo sasa ni kwamba serikali tayari imewachilia watu 600 kurudi nyumbani. Unajua ni kwamba mmoja akipatikana na virusi, basi kuna wengine karibu 10, 20 au hata 100 ambao huwa wanatengwa, na pia vituo vya karantini vinazidi kuongezeka. Kwa hivyo serikali imesema kwamba kufikia sasa wale watu ambao watakuwa wakipelekwa hospitalini ama wakihitaji matibabu ya dharura ndio watakuwa wakikubaliwa kwa hospitalini, lakini wengine wote watatibiwa wakiwa nyumbani, na ni kwamba tayari imeanza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa mitaani ili kuwahamasisha jinsi ya kuwachunga wale ambao wanahitaji kuhudumiwa wakiwa nyumbani.
Asante sana Ferdinand Omondi huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, tukiendelea kuangazia janga la korona. Kuna habari njema kutoka nchini Uhispania. Baada ya miezi mitatu na sheria kali zaidi za watu kutotoka nje ya Ulaya, hali ya hatari imeondolewa nchini humo na wageni kutoka sehemu mbalimbali za Ulaya wanakaribishwa nchini humo bila kutakiwa kukaa karantini. Hii ina maana gani kwa Hispania? Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Baada ya miezi mitatu ya kutotoka nje, Uhispania imefungua milango yake tena. Kwa wengi ni afueni. Huku vikwazo vya usafiri vikifutwa, wageni kutoka mataifa kadhaa ya Ulaya ikiwemo Uingereza hawatatakiwa tena kuingia karantini wanapowasili. Wengi wa waliowasili Madrid leo walikuwa raia wa nchi zingine wanaofanya kazi au kuishi mjini humo baada ya kukaa nje kwa miezi mitatu.
Ni raha sana, nawaza, sijui kama naruhusiwa kuwakumbatia ndugu zangu au la.
Ni raha sana kwa sababu sasa nitarudi kazini kama kawaida. Nitaona jamii yangu ambao sijaona kwa miezi mitatu, ila kwa njia ya video. Ah, nimechoshwa na hizo simu za video.
Uhispania tu ndio imeondoa vikwazo vyake kwa wageni, kwa hivyo idadi ya watu wanaowasili ni chache mno.
Sekta ya utalii ina matumaini kwamba kuondolewa kwa vikwazo kutasaidia kuimarisha tena sekta hiyo ambayo ni muhimu kwa uchumi wa nchi hiyo. Video hii inaonyesha watu maarufu wa Uhispania wakiwakaribisha watalii kuzuru tena nchi yao. Ujumbe wake ni kwamba nchi hiyo sasa ni salama. Mwaka jana Uhispania ilipokea zaidi ya wageni milioni 80, lakini mambo ni tofauti mwaka huu.
Tunasafisha kila kitu, viti na meza. Baada ya kila mteja tunahakikisha tunaosha kila kitu. Choo tunaosha baada ya kila saa 1.5.
Matumaini ni kuwa huku watalii wakianza kuzuru nchi, raia wake nao watakuwa wameanza kuzoea maisha upya. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, wanafunzi hapa Uingereza wangekuwa wanafanya mitihani yao mwezi huu, wengi wao wakijaribu kupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu, lakini janga la korona limesababisha mitihani yao kufutwa. Makundi ya kutetea usawa kwa misingi ya rangi yana wasiwasi kwa utaratibu mbadala wa kufanya usajili huenda ukawa na upendeleo dhidi ya wanafunzi weusi na makundi mengine madogo ya kijamii na wenye historia ya uchumi mdogo, na hivyo kuathiri kwa kiasi kikubwa mzunguko usio sawa wa muda mrefu kimaisha. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Mwanafunzi J Ferguson katika majira haya ya joto analenga kufanya kile ambacho wazazi wake hawakufanya na hawakupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu. Lakini janga la korona limeongeza wasiwasi wake kuwa huenda hiyo isitokee. Amekuwa akifanya mahesabu ya uwiano, mazoezi ya vitendo kazini na kujenga mahusiano mtandaoni tangu shule zifungwe na mitihani kufutwa. Alipata alama AAB katika mtihani wa kidato cha sita wa majaribio mock. Lakini ameshindwa kuona mfumo mbadala wa walimu wa kufanya makisio ya alama utazipeleka wapi ndoto zake.
Yeah, everyone is feeling nervous, just like me, I guess.
Kila mtu anahisi kuwa na wasiwasi, nadhani kama mimi.
Some people feel okay because some people have really good predicted grades, but then those who have lower predicted grades but put in the effort to do better for the exams, they've had that opportunity taken from them.
Baadhi ya watu wanahisi ni sawa tu, kwa sababu baadhi yao kwa kweli wana alama nzuri sana za makisio. Lakini wale walio na makisio ya alama ya chini na kisha kuongeza juhudi zaidi kwenye mitihani, fursa hiyo imeondolewa kwao.
Na haijulikani ni nguvu gani hasa inatumika walimu wanapokisia, wanakisia vipi alama, huku kukiwa na wasiwasi juu ya kutokea upendeleo wa bila kujua, hasa dhidi ya wanafunzi weusi na walio maskini.
The bias that some teachers may have,
Upendeleo ambao baadhi ya walimu wanaweza kuwa nao ni wa bila kujua.
maybe an unconscious bias even, it just needs to be,
Watu wanahitaji kuwafahamu, wajitathmini wenyewe na kujaribu kuangalia wanafunzi kwa ujumla wao kwa pamoja.
people just need to be made aware and analyse themselves and try and look up.
Hata hivyo, serikali ya Uingereza inasema itawapa wanafunzi madaraja kwa ujumla wao kulingana na tathmini ya walimu, matokeo ya mitihani ya majaribio na majaribio ya darasani. Awali, hii ikimaanisha kujaribu kupata hizi kujiunga na chuo kikuu. Wakati utafiti hauna kikomo, baadhi wanasema ni asilimia 16 tu ya alama ndizo zinakuwa sahihi. Na wakati asilimia 75 ya waombaji wanapewa makisio ya juu, inawezekana wanafunzi weusi wakaangukia kwenye makisio ya chini. Kwa hiyo muungano wa jumuiya za usawa kwa misingi ya rangi umeiandikia taasisi ya elimu wakitaka kuwepo hatua ya makubaliano ya usawa kwa kutathmini na kutambua aina yoyote ya ubaguzi wa kitaasisi au upendeleo na kuchukua hatua za kurekebisha athari zitakazojitokeza. Lakini serikali haijachukua mapendekezo hayo.
There is a lack of data. There is a lack of proper data.
Kuna upungufu wa data halisi, kuna upungufu wa utafiti wa kutosha suala hili, na upungufu wa data na utafiti haimaanishi kuwa tatizo halipo.
There is a lack of proper research on this issue. And the lack of data and the lack of research doesn't mean the problem doesn't exist.
Na jukumu la usawa katika sekta umma ingeziwezesha shule kutumia data walizonazo kutambua ubaguzi wowote wa kimfumo.
And what the public sector equality duty would have done is
Na muungano unaamini kuwa athari zake kwa wanafunzi wa makundi madogo kijamii zinaweza kuendelea.
this will impact on the type of universities they enter.
Athari hii juu ya aina za vyuo vikuu wanavyojiunga itaathiri pia hatma yao kitaaluma siku za usoni, hivyo itakuwa na madhara makubwa sana.
It will impact on their future career prospects.
Katika kujibu, taasisi ya England inayoratibu mitihani imeiambia BBC katika taarifa kuwa utaratibu tulioweka majira haya ya joto unazingatia usawa zaidi katika mazingira yake. Tunatambua na kuchukulia kwa makini wasiwasi uliopo kuhusu hali ya upendeleo wa bila kujua unaoathiri alama, na tumezingatia haya kwa makini wakati tunatengeneza utaratibu huu. Na inasema wanafunzi wasiokubaliana na alama zao wanaweza kufanya mitihani kuelekea mwishoni mwa mwaka huu. Hiyo ikimaanisha kupoteza muda mwingi zaidi, matatizo zaidi kujitokeza na wasiwasi zaidi katika mzunguko wa mgawanyo wa kiuchumi kimaisha katika jamii. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa nami Salim Kikeke. Kila mwaka maelfu ya wagonjwa wa tiba mionzi huenda hospitali kupewa dawa ya vijiua sumu wakati hakuna haja ya kufanyiwa hivyo. Wao hupewa dawa hizi kama kinga endapo watakuwa na tatizo lolote katika mfumo wao wa kinga. Hivi sasa daktari mmoja wa saratani katika mji wa Cambridge hapa Uingereza amevumbua njia rahisi kwa mgonjwa kujitoga tu kwa sindano wakati akiwa nyumbani ili kupunguza safari zisizo za lazima kwa wagonjwa kwenda hospitali, na inatazamiwa hii ni njia inayoweza kuokoa maisha. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Hivi karibuni njia hii rahisi ya kuchunguza damu inaweza kuokoa maisha. Daktari alivumbua kifaa hiki anatuonesha. Kifaa hiki kitawasaidia sana wagonjwa wanaopata tiba ya mionzi kuweza kujua kama maisha yao yako hatarini endapo watapata maambukizi yoyote.
I realized there was something that I saw every day when I was
Nikiwa kazini hospitalini, mara nyingi nilishuhudia wagonjwa wa saratani huwa wanakuja wakati hakuna haja ya wao kuja.
cancer patients were often unnecessarily coming in when they didn't need to. So it really came about from there, really.
Ndipo nilivumbua kifaa hiki.
Uchunguzi huu unaangalia matone hayo meusi ambayo ni chembechembe hai zinazoitwa neutrophils zinazoathiri mfumo wa neva. Hupambana na maambukizo, lakini tiba kemikali huacha ndiyo idadi yao na kuwa hatari. Ikiwa mgonjwa atapata homa, huenda hospitali ili wakapimwe na kupewa dawa ya antibiotiki, lakini nusu ya safari hizo za wagonjwa kama 50,000 wanaokwenda hospitali kila mwaka zingeweza kuepukwa.
Ultimately, it could save lives in the UK alone, because we're able to focus our patients urgent care and get them antibiotics as quickly as possible.
Maisha ya mamia ya watu yanaweza kuokolewa hapa Uingereza kwa sababu tunalenga kuwatibu wagonjwa wanaohitaji tiba ya dharura na kuwapa antibiotiki haraka iwezekanavyo.
But it actually has a big quality of life benefit too, because they're staying out they don't need to come in, they're avoiding stressful.
Itawanufaisha wagonjwa pia, kwa sababu hamna haja ya wao kuja hospitali ili pia waepuke shida za ziada.
Kuhakikisha uthabiti wake, wametaka ushauri kutoka kwa wagonjwa wa zamani wa saratani.
It would stop all of that worry and, am I taking my temperature correctly?
Itapunguza wasiwasi kuhusu kama ninajipima sawa au la.
Should I go in and bother somebody?
Je, niende hospitali na kutaabisha watu?
Should I take myself into hospital?
Ni faraja kujua kwamba unaweza kujichunguza kwa njia hii rahisi na kupata matokeo yenye uhakika.
Such a relief to know that you could do a simple test and you'd get a definitive result and you'd know, I'm okay to stay at home, just keep on monitoring things, or I really need to go into hospital and seek
Na halafu utajua kama niko sawa kubaki nyumbani na kuendelea kujichunguza au niende hospitali kupata matibabu.
Inatarajiwa kuwa majaribio ya kifaa hiki katika hospitali hii ya Edinburgh hapa Cambridge yatafanyika mwaka unaokuja. Suluma Kasim, BBC.
Namna kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu usiku huu, marudio ya uchaguzi wa urais nchini Malawi yatafanyika kesho, ikiwa ni miezi mitano baada ya mahakama ya katiba kufutilia mbali kura ya matokeo ya kura ya mwaka jana. Rais Peter Mutharika alikuwa ametangazwa mshindi katika uchaguzi wa Mei, ushindi wa asilimia 38. Shirika la Afya Duniani limesema maambukizi mapya zaidi ya 183,000 yameripotiwa ndani ya saa 24 duniani kote. Takriban asilimia 60 ya maambukizi hayo yanatokea Marekani ikifuatiwa na Brazil. Kwa mujibu wa shirika hilo, ongezeko kubwa zaidi kutokea duniani katika siku moja. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.